Akizungumza katika uzinduzi wa kituo cha TEHAMA huko Bwefum, wilaya ya Magharibi B, kilichojengwa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote, Dkt. Mwinyi amesema uwepo wa kituo hicho utaleta manufaa kwa wananchi wa eneo hilo na maeneo ya jirani, kwa vile teknolojia hiyo inagusa moja kwa moja maisha ya wananchi ikiwemo ya kiuchumi na kijamii. Amesema wananchi wengi wa Zanzibar ni watumiaji wa huduma za TEHAMA ambapo kwa baadhi ya maeneo hazipo za uhakika.
Ushirikiano wa aina hii kati ya serikali na sekta binafsi una umuhimu mkubwa na haja ya kuendelezwa hapa katika miradi ya kimkakati. Leo tunashuhudia uzinduzi wa miradi hii muhimu ya kimkakati iliyopata ruzuku kutoka kwa mfuko wa mawasiliano kwa wote. Hatua hii ya utekelezaji wa makubaliano yaliyoingiwa kati ya mfuko wa mawasiliano kwa wote na kampuni ya Tigo Zantel mwezi Januari mwaka huu wa 2022. Kupitia mradi huu wananchi wataweza kupata huduma bora za mawasiliano ya uhakika kwenye jumla ya shehia 38 kama tulivyosema, zilizojengwa minara ya simu 42 na kuweza kunufaisha wananchi takriban 300,000.
Aidha, Dkt. Mwinyi ameiagiza Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Tanzania kuendelea kufanya tathmini ya ujenzi wa miradi zaidi, kwani bado wananchi wengi wanakabiliwa na changamoto ya mawasiliano.
Rai kwa waheshimiwa mawaziri wawili tuliowapa dhamana ya mawasiliano kwamba wakae na timu zao za wataalam za pande zote mbili ili kuendeleza kufanya tathmini ya kina kwa kuangalia maeneo yote ambayo yamebaki baada ya kukamilika utekelezaji wa mradi huu wa awamu ya kwanza.
Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi wa Zanzibar Dr. Khalid Salum Mohamed na Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari na Mawasiliano Tanzania Mheshimiwa Nape Nnauye wamesema kwa kushirikiana na wadau wa mawasiliano watatekeleza miradi zaidi ili kuhakikisha Watanzania wanaendana na mabadiliko ya teknolojia duniani.
Mheshimiwa, hii ni record na ni standard ambayo sasa sisi tuahidi tu kwamba tutaiendeleza miradi yetu yote kuhakikisha inajengwa kwa wakati, na juhudi kubwa tutazifanya ili kusimamia miradi hii iweze kuwa endelevu.
Katika zoezi hilo, kama walivyosema, shehia 38 ziliainishwa kuwa na changamoto ya upatikanaji wa huduma za mawasiliano, ambapo mahitaji halisi yalikuwa ni kujenga minara 42 kupitia mradi maalum wa kimkakati wa kuhakikisha maeneo yote ya Zanzibar yanapata huduma bora za mawasiliano.
Mapema mtendaji mkuu wa mfumo wa mawasiliano kwa wote Bi Justina Mashimba amesema jumla ya vituo 11 vya TEHAMA vimejengwa kupitia mradi huo vilivyogharimu shilingi bilioni 6.9.
Upande wa Unguja tumeweza kujenga vituo vya TEHAMA 7 na upande wa Pemba tumeweza kujenga vituo vya TEHAMA 4.
Awali Dkt. Mwinyi alizindua mnara wa mawasiliano katika kijiji cha Kisakasaka ikiwa ni miongoni mwa minara 42 iliyojengwa na mfuko huo Unguja na Pemba. Nikiripoti ni Hamisi Wali wa ZBC.